Okay.
Ilikuwa inaitwa Nimeuona.
Inaitwa Nimeuona. Okay.
Nimeuona.
Okay.
Na ilikuwa ni album ambayo nimesha rekodi nyimbo zangu nyingi zimefeli, ndio ile sasa ikaja.
Ehe.
Hey, hey. Na wala sio sababu ya jina langu, wala sio sababu ni nafaa, najua sio sababu ya sadaka zangu, maana ndio bado nina shangaa. Nilijua kwamba nimeshapoteza nafasi. Mimi ni nani Bwana, nakosa neno kusema. Unisamee, sikujua unanipenda hivi, umefanya bure sawa na upendavyo, umeruhusu niwe vile upendavyo. Nitakushukuru tu kwa neema, asante tu kwa wema, ninakushukuru tu kwa neema, asante tu kwa wema, maana kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe ningekuwa wapi? Maana kama si wewe ningekuwa wapi? Maana kama si
Natamani kuweza kujua wewe na meneja wako, manake tunafahamu kuna meneja. Vipi mnaendelea na kazi? Maana kumekuwa kuna ukimya hapa kidogo na tunashindwa kuelewa, sijazoea hivi.
Well, meneja mkataba uliisha na umeisha na kama miaka 2 sasa, kama sio mwaka mzima.
Okay.
Na baada ya mkataba kuwa umeisha hatuna tatizo lolote.
Sawa sawa.
Isipokuwa sasa kuna ule ukimya ambao ulitokea. Kuna watu wengine wakawa wanachukua kama advantage. Mtu anataka kutumia huo ukimya kusema vitu anavyotaka kusema, lakini ukweli ni kwamba hamna kitu chochote kile ambacho kinaendelea.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na kama meneja yeye yuko kimya, yuko kimya kwa sababu yeye yuko kimya. Na mimi kwa nini niko kimya? Niko kimya kwa sababu niko kimya. Na kwa wale ambao walikuwa hawajui ni kwamba binafsi kama Goodluck tulifika sehemu, my brother, sioni matokeo. Sio matokeo ya kiuchumi, no, yako sawa, lakini matokeo ya kiroho.
Ndio. Oh yes.
Sio kama unanielewa, matokeo ya kiroho kwa maana ya kwamba Biblia inasema itamfaidia nini mtu apate ulimwengu wote alafu aukose uzima wa milele. Na una uwezo wa kuwa unasherekewa na watu, watu wana uwezo wa kuwa wanafurahia kazi zako, watu wanaweza wakawa wanakupongeza kila asubuhi, kila unapoinuka, lakini ukiangalia maisha yako wewe binafsi hauoni kama yanamwelekea Kristo.
Ndio. Oh yes.
Na nikisema maisha kumwelekea Kristo, tuelewane vizuri. Kuna watu wanachukulia ni kama kutokuwa mlevi, kutokuwa mzinzi, kutokuwa mwasherati, kutokuwa muongo muongo, ndio vitu vinavyofanya maisha yako yamwelekee Kristo.
Yeah. Ndio.
Na wakati una uwezo wa kuwa na maisha ambayo hayahusishi hivyo vyote na bado maisha yako yasimwelekee Kristo.
Sasa. Ndio.
Ule mfano wa talanta ambao Yesu aliusema, wale waliopewa talanta, kuna mtu mmoja ambaye ile talanta aliyopewa moja ile hakuiharibu, hakufanya chochote, alienda akaichimbia, akaiweka hapo.
Ndio.
Kwa lugha nyepesi, ni Mkristo ambaye hazini, hanywi pombe, hafanyi chochote, anamsubiri Yesu arudi.
Sawa sawa.
Na ukifikia hiyo point ya maisha yako kwamba wewe unafanya tu huduma, unarekodi nyimbo kila siku, unatoa zinaiti, watu wanakushangilia na hivyo, ndani yangu nili feel kama kuwa convicted. Kuwa convicted like kupata shida ndani kwamba okay, Yesu ndio hivi tutaendelea kufanya. Nini kusudi la maisha yangu Kwenye ufalme wako?
Ndio.
Lipi ni kusudi? Umekusudia nini kwenye maisha yangu? Nahitaji kusikia sauti yako. Kwa hiyo back to the cross, nilitengeneza muda na Mungu, muda na Mungu, na nilichagua mwaka mzima kwamba huu mwaka mzima nahitaji tu kumsikia Mungu.
Sasa.
Sitaki kelele, sitaki kusikia nani anaenda wapi, sitaki kusikia.